Mara tu umeingia kwenye mahusiano alafu kwa bahati mbaya kabisa au bahati nzuri, mara au mtoto wa watu amepata ujauzito, au labda wewe mwanamke umepata ujauzito, umejifungua mtoto amekuja, bado mlikuwa mjajiandaa, wakati mwingine mlikuwa mjapanga kabisa kupata mtoto au kupata watoto, lakini ndio hivyo amekuja. Mnaenda kwenye kupanga kwenye chumba fulani, mnakaa mnalea mtoto wenu, maisha yanaendelea hivyo. Lakini swali ni je, katika kupata hela kabla au kupata mtoto kabla hujapata hela, unahisi kwamba kuna matatizo gani ambayo yanaweza yakajitokeza? Umepata mtoto, hela huna. Hatari sana hii damu yangu. Bwana, mimi hapa ni Juma Ngoma, ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vivyo ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unanisikiliza saa hizi kwa mara ya kwanza kabisa kupitia channel hii hapa, nikukumbushe kwamba channel hii ni mahususi kabisa kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Tena nikukumbushe kwamba kuna bonge moja la tamthilia linakuja hapa hapa kwenye channel. Kwa hiyo usipitwe, kwa sababu utakwenda kuniona live kabisa, alafu maisha yanakuwa goody goody. Anyway, leo nataka tuzungumze kidogo hasara za kupata mtoto kabla hujapata hela. Hela huna, mtoto amekuja au watoto wamekuja. Madhara gani au hasara gani ambazo zinaweza zikajitokeza? Ndio kitu ambacho tunakitazama kwa uzuri kabisa. Twende moja kwa moja kwenye point yetu, ni kwamba kwa sababu utapata watoto au utapata mtoto kabla hujapata hela, kuna changamoto moja tunasema ni kushindwa kumudu gharama za maisha. Gharama za maisha hapa tunazungumzia vitu kama chakula, sawa? Tunazungumzia kitu kama mavazi, malazi, huduma kwenda hospitali na nini, ni vitu ambavyo vitakushinda. Leo hii ni wangapi ambao unakuta una mtoto lakini inapofika swala la chakula, yaani inakuwa ni mawazo sana, hujui mwanao atakula nini, na wakati mwingine unalazimika we mwenyewe usile ili tu mtoto wako aweze kula. Wewe unaona ni jinsi gani ni mateso au ni adhabu ambayo utakwenda kupitia ikiwa utapata watoto au utapata mtoto kabla hujapata hela. Lakini tukija katika swala la malazi katika tamaduni au katika maisha ya Waafrika wengi tunapitia hii changamoto katika swala la kulala. Jamani, unakuta ni familia sasa, umeshapata mtoto au umepata watoto, lakini unaishi nao kwenye chumba kimoja. Jamani, ni hatari sana, na hii huwa inaleta madhara kwa maana kwamba wale watoto mnawaharibu, hususan linapokuja swala lenu sasa la kufanya lile sema tendo la ndoa. Na watoto wale, wakati mwingine watoto huwa hawalali, yaani wakishashtukia tu kwamba kuna kitu fulani kinaendelea, unakuta hawalali. Nikupatie mfano mmoja hivi ambao utaona jinsi maisha haya yalivyo. Kuna jamaa mmoja, hii ni true story kabisa. Yeye alikuwa anaishi na mke wake, alafu pia ana watoto wawili. Mtoto mmoja alikuwa na umri wa kama miaka 7 hivi, na mwingine kadogo kana kama miaka 2 hivi, mwaka mmoja na nusu, sema maanake alikuwa ananyonya. Sasa usiku imefika, yule wa miaka 7 wamemtengenezea kitanda chake, ila ni humo humo ndani, alafu wao ndo hapo kwenye kitanda kikubwa. Sasa katika kurukushani zile za usiku na nini, kile kitoto kidogo kikawa kimedondoka. Yaani mama kakipekusa kitoto. Kitoto kimedondoka chini, kikaanza kulia pale. Baada ya kulia mama mtu sasa ikabidi wasitishe shughuli na baba, ikabidi akachukua kile katoto akaanza kukabembeleza, akakanyonyesha. Katoto kakalala. Kalipolala akakachukua tena akakaweka pale kitandani, Alafu wakaanza tena kutomasana tomasana nini na mume wake. Sasa kumbe yule wa miaka 7 alikuwa anawashuhudia tangu mwanzo mpaka mtoto anadondoka. Kile kitendo cha mdogo wake kudondoka kilimuuma sana. Kile kitoto kilichodondoka kinaitwa Athumani. Kwa hiyo walikuwa wanapenda kufupisha wanaita Mani. Sasa yule dogo wa miaka 7 akasema, Mani jishike, wanaanza tena wenzio. Wala, yani kile kitoto kumbe kilikuwa kinashuhudia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wanaona kwamba hawa wameanza tena, na maana wataniangushia mdogo wangu, alafu itakuwa majanga. Kwa hiyo haya mambo yanaendelea sana sana sana. Sasa baada ya baba kusikia vile kwamba mtoto anamwambia kwamba mwenzie ajishike asije akadondoka kwa sababu wao wanaanza tena, show ikabidi iahirishwe kabisa. Aibu mtindo mmoja kwamba kumbe mtoto anatushuhudiaga tunachokifanya. Sasa leo hii watoto wengi wanaharibika kwa sababu tunalala nao kwenye chumba kimoja. Lakini nini kinachosababisha hayo yote yatokee? Ni kwamba hatuna hela. Huna hela ya kupanga chumba kingine, huna hela ya kujenga nyumba yako, ndio maana unalazimika. Unakuta mtoto ana miaka hadi 12, mtoto anasoma hadi sekondari, bado analala na wazazi wake. Jamani, chumba kimoja. Hii ni hatari sana sana sana, na ndio madhara unasema ya kupata mtoto kabla hujapata hela ni hatari. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kujitokeza ni kwamba ni kubebesha majukumu watu wengine. Wanaweza wakawa ndugu, wanaweza wakawa wazazi wako. Ndipo pale utasikia kwamba huyu mtoto bwana, sasa hizi hali imekuwa ngumu, tufanyeje? Mnashauriana penzi, bwana aende tu kwa bibi yake. Aende tu kwa bibi yake bwana. Kwa hiyo unakuta mtoto analelewa na bibi, analelewa na babu. Wewe mama unakula bata tu, lakini pia bado unajaribu kuendelea kupambana na maisha, unajaribu kuhangaika huku na kule. Yote haya ni madhara ya kufanya nini? Ya kupata mtoto kabla hujapata hela. Kuna watu utaanza kuwalaumu ndugu zako, labda mtoto ameugua hawajakusaidia, unaanza kusema bwana mwanangu ameugua lakini sijawaona, hamjatoa mchango. Mtoto uzae wewe afu utegemee kuchangiwa changiwa kweli? Hii yote ni kwa sababu tu umepata mtoto kabla hujapata hela. Utasababisha ugomvi, utagombana na watu, utaona watu wanakutenga, utaona watu wabaya hawakusaidii kwa issue za mwanao, kumbe hukujiandaa. Basi labda tu conclude, nini cha kufanya? Najua hii mada unaweza ukaongezea mambo mwenyewe mengi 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 mengine, kwamba hivi nahisi kwamba nikipata mtoto saizi kabla sijapata hela, kitu gani kitatokea? Matatizo ni mengi sana, mengi, siwezi kuyamaliza hapa, lakini tu jambo la msingi la kukukumbusha, jitahidi sana, tujitahidi sana vijana, katika kipindi ambacho hatujapata watoto, kuhakikisha kwamba tunatafuta hela kwa nguvu, kwa nguvu mno, lakini tusiruhusu kupata mtoto kabla hatujajiandaa. Yaani hili ni swala la kupanga jamani, uzazi wa mpango. Mnapanga, mnaamua kwamba sasa mtoto aje, mtoto akija kama mpo vizuri, kuna uhakika wa kusoma, kuna uhakika wa kula, mtamhudumia vizuri mtoto wenu, ataishi maisha mazuri, itakuwa inapendeza zaidi kuliko tu kukurupuka alafu mnamleta mtoto duniani, mtoto anaanza kuteseka, mtoto anaanza kujilisha, hatimaye anategemea akiwa na umri mdogo sana. Mtamtesa mtoto, lakini hivyo wenyewe mtakuwa mnashindwa kutekeleza majukumu mengine ya kimaendeleo, hela yote mnaishia kwenye malezi wakati hamkujiandaa. Bwana, mimi niseme asante sana kwa kunisikiliza. Unaweza ukashusha hapo comment yako ukaongezea kwamba wewe unahisi ni madhara gani au ni hasara gani ambayo utaipata ikiwa mtu utapata kabla hujapata hela. Niandikie hapo kwenye comment, alafu mimi nitasoma. Karibu.